Kama hapo awali nilivyokuambia kwamba be like a man. Sasa na mimi ni mwanaume. Sawa hapo vizuri, na mwanaume lazima uhakikishe kwamba majukumu yako unayatekeleza vizuri kabisa. Sawa eh? Valentine Day hii ulienjoy?
Ninjoy hujaletea hata zawadi.
Sasa sio vitu vya haraka haraka. Unajua vitu vingine havihitaji pupa, na ndio maana leo itaitwa pale OG, maana yake ni Omari na Grace. Kwa hiyo ni ya kwetu.
Baby. Ah,
Ya, usinikumbatie sana sasa. Tulia, bado bado. Ngoja nikuoneshe na mazingira ya huku huku nje kama kuna mazingira unaona hapo yapo vizuri kabisa. Na huu hapo ni ungo wa Azam. Unapenda vile vichekesho vichekesho vyako vikatuni.
Napenda, napenda sana. Napenda katuni.
Nakuelewa, nakuelewa.
Eh, katuni.
Sasa nikuingize ndani madi ukaone baadhi ya wafanyakazi wako. Maamuzi yatakuwa ni yako, wewe ndio utakuwa mtoa command.
Kweli? Kweli baby.
Ukisema kitu kinafuatwa, yaani shwa.
Kweli?
Hii jambo sio ya kukatisha kabisa. Kama nilivyokuambia, hii dunia ni ya kwako.
Baby.
Karibu sana, jisikie kama upo nyumbani. Yaani mmeanza kazi jana tu, mara hii mavumbi kwenye meza.
Oh, bosi.
Vipi bwana Mariamu?
Karibu, naona unakuja na mgeni.
Huyu anaitwa Mamu.
Mama.
Ukisikia yule Mamu mke wangu ndio huyo hapa. Yeye ni secretary hapa.
Okay.
Nikuelekeze pia kwa mhasibu wangu. Huyu anaitwa bwana Harrison.
Harrison.
Harrison. Nyinyi vijana
Yes, boss.
napenda kuwatambulisha kwa huyu ni mama yenu. Mama la mama, huyu ndo bosi wenu hapa. Shikilia kitambi vizuri. Huyu ndo kila kitu sawa eh? Kwa hiyo akiwa anawatuma chochote mnatii, mnatii. Sawa eh?
Baby, pazuri jamani.
Jisikie ya unapaonaje?
Pazuri kweli.
Ni pamekaa vizuri.
Nimefurahi.
Ya, mimi nilikwambia I am a man. Na ukiwa mwanaume ni lazima utekeleze majukumu yako.
Nime Ai, umetekeleza baby.
Sasa hebu kaa kidogo eh. Kaa hapo. Angalau na wewe ubonyeze bonyeze ukija eh. Kwa hiyo kompyuta inaonyeshewa hapa. Kwa hiyo bonyeza hapo, bonyeza. Ehe. Umeona eh? Yaani una enjoy yani, jiachie, jiachie. Hiyo ni ofisi yako. Jiachie vizuri. Kwa kazi zako utakuwa unazifanyia humu. Zile maintenance umemalizia malizia kumrekebishia eh? Ah, sawa. Kwa hiyo utamfundisha masuala ya publishing yale. Ndio, ndio.
Ile nimemalizia tayari. Lakini nilikuwa naona sasa kama huyu anaweza kuungana naye hapa.
Ndio maana nimemleta kwa sababu
Omari, vipi, mbona chooni kuchafu? Mpaka saa hizi hujafanya usafi?
Chooni kuchafu tena.